Hapa ni Kigamboni Mwongozo upande wa bahari tajiri. Leo nimekuja kuwatangazia nyumba inayouzwa kwa bei ya shilingi milioni 75. Ukubwa eneo lake ni square mita 1000. Umiliki ni hati kamili ya wizara. Nyumba ina mafremu matatu ya biashara kama unavyoona. Umeona? Na hii ndio barabara yetu ya mtaa ambayo bado haijaburuzwa, lakini pia neighborhood tajiri iko vizuri, bahari ile pale. Kama unaweza kuangalia vizuri, sasa nikaizumu bahari hapo kajionea. Bahari iko mbele pale. Nyumba yetu ni hapa. Ina vyumba vitatu. Kimoja ni master, sebule, dining pamoja na jiko na mafremu matatu ya biashara. Nyumba ishapigwa plaster nje ndani, ishamwaga floor chini, lakini pia ishawekewa magrill. Neighborhood tajiri kama unavyoona, mtaa mmoja mzuri sana. Nyumba yetu ni hii, na hapa nakupeleka ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hili ndio eneo lake la mbele. Umeona? Unaweza kupaki gari zaidi ya 10, gari ndogo. Hapa nimeingia ndani. Hii hapa ni sebule, madirisha matatu kama unavyoona. Sebule ni kubwa. Hapa naelekea kwenye dining. Hii hapa ni dining, madirisha mawili. Hapa naelekea kwenye jiko. Hili hapa ni jiko na mlango wa kutoka nje pamoja na store. Huku naelekea kwenye vyumba. Hiki hapa ni chumba cha kwanza ambacho ni master bedroom, madirisha mawili kama unavyoona. Hiki hapa ni chumba, hichi hapa ni choo cha public, na hiki hapa ni chumba cha pili ambacho kina madirisha mawili pia. Na hiki hapa ni chumba cha tatu ambacho ni single pia. Kwa hiyo vyumba viwili single, kimoja master bedroom. Nyumba hii inapatikana Kigamboni Mwongozo, upande wa bahari ni mita 400 tu kutoka hapa kuelekea baharini tajiri, kama unavyosikia upepo wa bahari. Kigamboni Mwongozo, upande wa bahari. Karibuni sana. Sikia hapo tangazo hili tajiri, mjulishe na mwenzio. Lakini pia kama unahitaji kuziona video zangu ndefu, njoo kwenye YouTube yangu pale ka subscribe Dalali Maiko Kigamboni. Utaziona kazi zangu za nyumba, viwanja, mashamba, beach plot pamoja na magodauni. Tajiri, usikiapo tangazo hili mjulishe na mwenzio. Umeona mazingira upande wa nyuma. Nyumba haija crack popote, nyumba ipo vizuri. Karibuni sana.